Shalom, shalom mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Imani yangu uko mzima wa afya kabisa. Na leo tutaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza, na leo tutaendelea katika mwendelezo wa lile somo, nikiwa na imani kwamba kuna mambo mengi utaenda kujifunza na mambo mengi yataenda kukuimarisha siku hii ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako tena kusikia ujumbe huu wa baraka. Na somo letu linakwenda kwa kichwa cha somo Inuka, Inuka, Inuka. Kupitia somo hili nina imani utajifunza mambo mengi na utaenda kuinuka kwenye hatua kadha wa kadha ambazo unaendelea kutamani kuona Mungu anakutendea. Basi ni kushukuru tena, nikukaribishe pia kuendelea kusikiliza na kujifunza ujumbe huu muhimu kwenye maisha ya sasa. Nirejee kidogo katika jumbe ambazo zimepita na ujumbe wa mwisho. Nakumbuka tulijifunza kuhusu kung'ang'ania jambo na tukaangalia kwamba unapokuwa umeanza kujishughulisha, unapokuwa umeanza safari yako ya kufanya kile ambacho Mungu amekuitia, sio kila mtu atakufurahia, sio kila mtu atasimama upande wako kama wengi ambavyo huwa tunafikiri. Sio kila kitu kitakuwa chema utakavyoanza. Kuna vitu vingi utakutana navyo vinaweza vikakutoa kwenye nafasi, vinaweza vikakuvunja moyo, lakini ni muhimu sana kung'ang'ania ile nafasi yako. Na tukawa tumejifunza juu ya yule mama aliyekuwa anaomba haki yake kwa yule kadhi dhalimu, lakini pia tukawa tumejifunza kwa namna ambavyo Yakobo alimng'ang'ania malaika mpaka kuweza kupata baraka zake. Kuna wakati mwingine inakulazimu kukaa mahali fulani kwa muda mrefu ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekukusudia. Kuna wakati fulani inakulazimu kuingia kwenye mazingira fulani, na hata kama hali inakuwa sio rafiki, lakini kulazimika kufanya hivyo ili kupata kile ambacho unatakiwa kukipata. Kitu ambacho unatakiwa kukijua kwamba haki huwaga haipatikani kilele mama. Kwa hiyo lazima uwe na ule moyo wa kung'ang'ania, moyo wa kushikilia jambo, moyo wa consistency, muendelezo wa kufanya kitu, moyo wa kuang'ang'ania mpaka uone matokeo. Sio tu unafanya leo kuona sijaona impact, kesho unaacha. Unafanya hiki sijaona, unaacha. Hii ni hatari na inawafanya watu wengi sana wasiweze kufanikiwa. Na nilitoa mifano kadha wa kadha, nikakwambia kuna watu ukiwauliza leo watakuambia wamefanya shughuli nyingi sana, lakini ukiangalia muda ambao walikuwa wanazifanya zile shughuli, unaona kabisa mioyo yao haikuwa na uvumilivu katika kuendelea kufanya kitu mpaka kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kuwa tumepitia hapo, leo natamani tuende kwenye hatua nyingine ambayo tutaangalia umuhimu wa kuweka alama na mahusiano bora popote unapoishi au kufanya kazi na watu. Ni muhimu sana kuweka mahusiano bora na watu na kuweka mazingira mazuri popote unapofanyia kazi na popote unapoishi na watu. Muhimu sana kuishi na watu vizuri, kwa sababu hiyo itakusaidia wewe kuwa na matokeo chanya kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa sababu kama utashindwa kuweka mahusiano bora na watu, kukaa na watu vizuri, kuna siku kuna mambo ya msingi sana utakuja kuyakosa kwenye maisha yako, na hiyo itakufanya wewe ushindwe kufikia hatima yako sawasawa na lile kusudi la Mungu. Ukija kusoma kwenye kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 14 mstari wa 6 na ule wa 15, utaona kitu cha ajabu sana hapo. Tunamuona mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Kalebu. Kalebu alikuwa ni kabila la Yuda na alikuwa na haki ya kumiliki mahali popote ambapo angetamani katika mji wa Kanaani, lakini tunaona akiwa na miaka 85 alikuwa hana umiliki wowote, na hapo ndipo anapochukua hatua ya kutaka kumiliki, lakini haanzi tu kwenda kumiliki moja kwa moja kwa sababu Mungu alishamwahidia kumiliki. Anatumia mahusiano, anaenda kwa mtumishi wa Mungu Yoshua, na Yoshua anampa kibali kwenda kumiliki Hebroni. Kwa hiyo Kalebu anaenda kumiliki Hebroni kwa kibali cha Yoshua, Na tunakumbuka kwamba wakati tunaendelea na somo hili tulisoma juu ya mtu ambaye alienda kujichukulia miliki yeye mwenyewe na nini kilitokea. Akafutwa kwenye ile kabila, akafutwa kabila la Dani. Kwa hiyo tunamuona huyu Kalebu Kwa sababu ya mahusiano bora na Yoshua, Yoshua anampa kibali kwenda kumiliki Hebroni, na ndiposa anaenda kuchukua umiliki wake akiwa na miaka 85, just imagine. Lakini Mungu kwa sababu ya kujenga mahusiano bora na Yoshua anampa umiliki wa halali na bila shida yoyote. Na kilichofanya haki yake aipate ikiwa ina kibali mbele za Mungu ni kwa sababu alikuwa na mahusiano bora pia na Yoshua. Pia ukisoma kitabu hiki cha Esther ile sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 15, utaona pia hapo tunamuona Esther anavyodumisha mahusiano mazuri. Tukumbuke kwamba Esther tunayemzungumzia hapa ni malikia. Sasa huyo Esther kama malikia anakuja kujisacrifice kwenda kwa mfalme katika kipindi hatari ambacho anacheza na hatari ya kufa au kupona. Maana yake kama mfalme asingemnyoshea ile fimbo ya dhahabu angekutana na kifo kama zilivyokuwa sheria za nyakati hizo. Lakini tunaona Esther anasema nitakwenda kwa namna yoyote, ikitokea kufa nitakufa, ikitokea kupona nitaishi kama aishivyo Bwana. Lakini nini tunaona kinachomfanya aingie gharama? Ni kwa sababu ya kujenga mahusiano na wenzake, Wayahudi wenzake ambao hawapo kwenye nafasi ambayo yeye yupo, lakini kwa sababu ya kudumisha mahusiano mema na Wayahudi wenzake anajikuta anajisacrifice katika maisha hatari, kujipeleka kwenye hatari ili mradi kutoa msaada kwa ndugu zake Wayahudi. Na hii ina maana sana kwenye maisha. Hii ina maana sana kwenye maisha, kujenga mahusiano bora. Pia ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 40, ile sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 16, hapo tunamuona Yusufu. Hapo tunamuona Yusufu. Yusufu tunamuona akidumisha mahusiano juu ya wale wafungwa. Just imagine yupo gerezani, lakini kwa ule moyo aliyokuwa anauonyesha wengine, moyo wa upendo, moyo wa kuwajali, moyo wa kuthamini, ikamfanya mmoja wa wafungwa waliopata nafasi kufunguliwa na kurudi kwenye nafasi zao, wakamkumbuka Yusufu na ikawa mlango wake yeye kwenda kwenye lile kusudi la Mungu. Kwa kuwatendea mema wengine, unaweza kuwa ni mlango wako wewe wa kutoka kwenda kwenye hatua nyingine ambayo haukutarajia kufika, au ile nafasi ambayo Mungu amekusudia. Kitu ambacho nataka nikuambie ni kitu kimoja. Kama utaishi kwenye ulimwengu huu ukitegemea fedha yako ndio ikusaidie kila kitu, basi umefeli kwa asilimia kubwa sana. Kama utaishi kwenye huu ulimwengu wa sasa ukategemea kila unachotaka kukipata ni lazima uwe na fedha, kila unachotaka ukichukua ni lazima uwe na fedha, basi umefeli kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu mahusiano ni kitu kimoja cha msingi sana kwenye maisha ambayo tunayaishi leo. Kuna mtu unamtafuta, lakini huyo mtu unayemtafuta wewe unahangaika. Kuna mtu ukimpata anapiga simu moja tunaona onana naye. Nini? Ni lazima kujenga mahusiano mazuri na watu. Yusufu asingeweza kujenga mahusiano mazuri na wale wafungwa, hata wasingemtaja, pamoja na kujua kwamba ni kweli anafasiri ndoto, lakini kwa sababu hakuwa na mahusiano nao mazuri, wangesema tu achana naye, achana naye. Lakini kwa sababu yule mfungwa aliuona moyo wa Yusufu na aliuona ukarimu na mahusiano mema juu ya baina yake, akaamua kulitaja jina la Yusufu mbele ya mfalme, na ndiposa tunaona hatima ya Yusufu inakuwa njema. Ukisoma pia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, tunamwona mke wa Naamani pamoja na Naamani mwenyewe walikuwa wamejenga mahusiano bora na wafanyakazi wao. Na hiki kitu ni cha msingi sana kwenye maisha tunayoyaishi. Tunaona nyumba nyingi sana kwenye miji tunayoishi, unakuta wafanyakazi anakuwa ni kama tuseme sijui ni mtumwa, sijui ni nani. Yaani unakuta wengi hawawezi kukaa na watu wao wa kazi vizuri. Tunamwona Naamani Akiwa ni mtu mkubwa na mtu mwenye nyadhifa serikalini, lakini alikaa vizuri na mfanyakazi wake na alikuwa akiwasikiliza. Na kwa muktadha huu ukiangalia, tunaona Naamani anashauriwa na mfanyakazi wake aliyeitwa Biras. Huyu alimshauri, alikaa naye chini na kumshauri juu ya kwenda kumuona Elisha juu ya ile hali aliyokuwa nayo ya kiafya. Na Naamani anamsikiliza na kuchukua hatua kwenda kuomba kibali kwa mfalme ili aweze kwenda kwa Elisha kuonana na Elisha. Na tunaona baada ya kwenda kuonana na Elisha ndipo anakutana na uponyaji wake. Sasa hivi ni vitu vya ajabu sana. Wengi sana huwa wanaangalia kujenga mahusiano na watu ambao wana vitu vya kuwafaa tu, yani manake watu wenye uwezo, watu wanao miliki vitu fulani, kumbe bwana, kujenga mahusiano ni kwa kila ambaye amekuleta, Mungu amekuletea karibu yako, kwa sababu kila ambaye amekuja karibu yako analo kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujenga mahusiano mazuri ili uweze kuona upenyo kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kufikia hatima yako kwa sababu ya kujenga mahusiano. Ni muhimu sana kuishi na watu vizuri, kujenga mahusiano bora na watu. Hii itakusaidia sana kufikia hatima yako iliyo njema, kwa sababu bila kufanya hivi, ukumbuke kwamba kuna mahali utatamani kufika, lakini itakugharimu sana kwa sababu ya kukosa mahusiano mema na watu. Kujenga mahusiano mema na watu ni kitu cha msingi na cha muhimu sana. Kwa hiyo ni vitu vya kuvishikilia kwenye maisha yako na vya kuvifanya kila wakati. Hakikisha familia unazokaa nazo karibu, mahali unapoishi, majirani zako, lakini pia mahali pa kazi, watu unaohusiana nao kufanya shughuli kadha wa kadha, unaohusiana nao kwenye huduma, kwenye utumishi, jaribu kukaa nao vizuri. Jitahidi kuweka mahusiano bora. Hiyo itakusaidia sana kukurahisishia namna ya kufikia hatima yako, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa una struggle, hiko kitu unacho struggle, kuna mtu anacho tu wanachezea watoto nyumbani. Wewe unahangaika, lakini ungeweza tu kumwambia bwana nina shida ile, angeambia hilo limeshaisha. Ungemwambia tu bwana kuna jambo fulani natafuta, hilo limeshaisha. Kwa hiyo kuna wakati safari yako inaweza ikarahisishwa sana na mahusiano bora na watu. Unatafuta kitu kwa muda mrefu na struggle, lakini kuna watu wanavyo tu, hata hawana kazi navyo. Kuna mtu ana uwezo tu wa unahangaika na huo mtaji wa milioni 2, milioni 3. Kuna mtu hiyo milioni 2, milioni 3 anakunywa chai. Kwa hiyo ukimwambia, yani haoni kama kuna hela nyingi amekupatia. Ni anaamka tu asubuhi anakupatia. Kwako wewe unakuwa ni muujiza. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulitengeneza mahusiano bora na yeye. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza mahusiano bora, utaanza kuona mafanikio kwenye maisha yako. Shalom, shalom. Imani yangu kupitia somo hili umejifunza sana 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 sana. Tamani kuona Mungu anakusaidia kupiga hatua, na tutamalizia vipengele kadha wa kadha vilivyobaki siku ya kesho tukijaliwa. Na nikusihi tu mwana wa Mungu, ukipenda kushiriki na mtu mwingine, share naye ujumbe huu wa baraka. Imani yangu itakuwa baraka pia kwake, na we itakuwa ni sadaka yako mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Mwalimu Best Mwingira. Tuonane hapo kesho Mungu akijalia. Nikuombee neema ya Mungu ikusaidie kuvuka na kutembea katika kusudi la Mungu sawasawa na wito. Basi nikuombee. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Asante kwa neema yako na fadhili zako. Ninaomba neema yako e Bwana ikasimame pamoja naye, mtendee kwa ukarimu, mvushe kwenye kila hali ambayo anapitia, msaidie kujenga mahusiano bora na jamii na watu ambao umewapeleka karibu yake, maana kupitia hao yamkini wako watu ambao umewakusudia kusimama naye na kumuinua na kumtoa kwenye hilo tatizo analopitia. Msaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninalibariki jina lako kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yetu sote ambao tumetenga muda kusikia ujumbe huu. Hakika tumekula na kunywa na kushiba. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie wiki hii ikawe ya baraka, ikawe ya ushindi, ikawe ni wiki ya kustawi, wiki ya kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunaomba kwa ajili ya taifa letu Tanzania, kwa ajili ya viongozi, rais, waziri, wabunge na wakuu wa mikoa, madiwani na Wenye viti wa mitaa na wajumbe. Bwana, simama pamoja nao, mkono wako ulio hodari ukawashike. Zaidi ya yote tunaomba kwa ajili ya maaskofu, manabii, mitume na walimu, watumishi wa Mungu uliowaweka kwenye sekta mbalimbali. Bwana, watendee kwa ukarimu, washindie, waepushe na kila tamaa za ulimwengu katika majira haya. Neema yako Bwana itutoshe. Katika jina la Yesu naleta kanisa lako mahali hapa Tanzania, ukazidi kulistawisha na kuliinua, ukawainue watumishi wako, wainue watoto wako wanaokutegemea na kukuamini wewe kila itwapo leo, ukawatendee kwa ukarimu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninalibariki jina lako na kukuinua mfalme wa wafalme. Amen. Shalom, shalom. Be blessed.